Ya mwaka 96 kifungu namba 35 kama sikosei. Kwa hivyo mambo haya tunayoyafanya yapo kisheria, yamepitishwa na Baraza la Wawakilishi. Maana yake nini? Maana yake mkurugenzi wa misitu anakasi mamlaka yake na kuwapa jamii kumsaidia kazi, ndio maana yake. Na uchaguzi unakuwa kama hivi ifuatavyo. Kijiji kila shehia wanapewa taarifa kama tulivyoanza kufanya mwanzo. Tulifanya mkutano wa kijiji tukawaeleza watu nia itakayo kuwepo. Watu wakishafahamu kwenye kijiji, basi uchaguzi hauwi kama kamati za siasa, hauwi kama siasa, si kumchagua mbunge au mwakilishi, hauwi hivyo. Kwa mfano Shumba ina vijiji 10, basi vijiji vyote 10 vile vinatakikana viwe na uwakilishi ndani ya kamati ile inayofanya. Kamati inakuwa na watu 55. Watu wanaweza wakawa 36 na maximum watu 55. Sasa kama kuna vijiji 10, basi nafasi hizi 55 hizi zinagawiwa kwa vile vijiji 10. Huo ndio utaratibu, na utaratibu huu si kwa Shumba tu, kwa kila kamati hizi za uhifadhi wa misitu ndio tunavyofanya.
Hofu yangu ni uchaguzi, kamati zilizopo zimefanya ubadhirifu, lakini kilichopo hapa ni watu waliokuwa wanalalamika kwamba jamani, fulani kanatufanyia hiki, akaambiwa yeye asihusike na uchaguzi ule, wakati yeye hajafanya kosa, ahukumiwa kosa la yule.
Sasa
Kisha nimerudi hapo Mheshimiwa Asa na kujibu kwamba sisi nia yetu ni kutengeza, si kuharibu. Napendelea kamati hii iliyopo washauriwe wanakijiji, wasichukuliwe fosi, uitishe uchaguzi uliokuwa salama. Lakini sasa katika hii kamati iliyopo, naiomba kwanza isijiuzulu mpaka ikabidhi fedha inayofanyia kazi kwa muda wa miaka 5, ikabidhi mbele za umma, watu wote wajue kwamba pesa hizi zimekabidhiwa na tujue hesabu zao waliweka vipi, wakakushanya kipi, wakabakisha kipi.
Tumunge mkono atakayekuwapo kwa mustakabali wa maendeleo, maana haiwezekani kuwa tutakuwa sote Shumba Mjini. Hilo moja. Lakini mbili, naomba ikiwa watakuwa watu 36 au watakuwa watu 55, hawa watano wachaguliwe watu wazima ambao wenye busara, kwa sababu sio Kongo hisafiri, wale watatoa mwongozo, watashauriana, basi inshallah ili tuelekee huko tunakokusudia.
Wakati huo wa kwenye mitaa itakapofanywa hivyo vikao vya hiyo mitaa, watu wawili hao hapo mheshimiwa, na kuomba wawepo. Sasa basi, hofu yangu, mtaa wa Mzambarauni umekubali kwamba sisi huku sisi tushakubaliana kwamba, maana sisi tushakubaliana kwamba sisi na wengine wasiwemo, lakini mtaa wa Mzambarauni ushakubali kwamba sie lazima asimame Salimini ndiye mjumbe wetu katika watu watano. Hili tutalifanya vipi? Maanake ndio hofu yangu, kwa sababu wale watu wa mtaa pengine sie nia yetu hapa Mzambarauni ni Basalimini. Hiyo ndio hofu yangu.
kwa kweli kwa hapa ambapo tumefikia, tumefika kwenye hatua nzuri mno. Imani yangu mukisema tunatenda, kwa kweli mnatenda kweli. Kwanza niwapongeze kwenye suala zima la uzalilishaji. Suala la uzalilishaji, baada ya kuona vijana wetu wanakwenda upande, kwa kweli mulisimama kwa pamoja, kwa mashirikiano yenu ya pamoja, kutoka tokea tukio ambalo lilitokezea kipindi kile hadi leo. Nashukuru sana, hakuna suala lolote la uzalilishaji ambalo limeripotiwa kutoka Shumba Mjini. Kwa hilo naomba mjipongeze sana. Lakini chengine napenda tushirikiane sana kwenye suala zima la kielimu. Tunaona kwamba utoro ni mkubwa maeneo yenu, nikiamini kwamba ikiwa mtasimama basi yale mafanikio yatajitokeza na hakutokuwa na mtoto mtoro yoyote ambaye atabakia nyumbani asende shule ama asende madrasa na kujihusisha na mambo mengine. Vile vile tutajenga jamii bora kwenye shehia yetu ya Shumba Mjini.
Kwa sababu tunaamini tunahitaji walimu, tunahitaji madaktari, tunahitaji wataalamu mbalimbali. Wote hao watoke maeneo yetu ya Shumba Mjini. Haitopendeza tunaendelea kujenga kituo chetu kile cha hospitali, wakati huo huo tukatoa wataalamu kutoka wilaya nyingine. Kwa kweli haipendezi, lakini itapendeza kwenye vituo vyetu vya afya, kwenye shule zetu, tukatoa wataalamu kutoka kwenye shehia yetu. Kwa hiyo naombeni sana wananchi wenzangu, tuendeleeni kushikamana kwenye masuala mazima ya kielimu, ili sisi wilaya Micheweni tusirudi tu tukawa tuko nyuma siku zote, tukaonekana watu wa wilaya Micheweni tuko nyuma, kumbe ni watu ambao tuna uwezo mkubwa wa kutenda mambo, tuna uwezo mkubwa wa kuleta maendeleo. Lakini chengine kwa hapa ambapo tumefikia, mimi nilikuwa nawaomba sana turudini katika maeneo yetu, turudini kwenye vijiji vyetu, twendeni tukawatafuteni wale watu watano kwa mashirikiano yenu. Na mimi niseme tu, natamka wazi kiroho safi, huu uchaguzi wote namwachia DSO. Ndani ya wiki moja tuweze kuwapata hawa watu watano, halafu tena mukae baada ya wiki tuje tufanye uchaguzi kwa kuwachagua wale viongozi watano, au sivyo?
Ndio.
Ehe, ambao viongozi hawa watano watachaguliwa na nani? Wale watu watano ambao tumewatoa kila kijiji. Watu 55 ndio watakaochagua viongozi watano. Hili tulifanyeni kwa mashirikiano ya pamoja.
Tuko pamoja.
Watu maafisa wa idara ya misitu, naombeni sana shirikianeni na DSO, tulimalizeni hili ili maendeleo ya Shumba yaweze kupatikana. Lakini jengine niseme tu, ule msitu ni wanashumba.
Inshallah tuko pamoja.
Leo hii akiingia mtu wa Tumbe tu, si tunatetereka? Kwa hiyo naombeni sana tuuenzini. Tumesema kwamba kamati iendelee kusimamia, lakini kamati isiendelee kufanya utaratibu wowote. Kama kuna mtu anataka kukatiwa nini, kukatiwa nini, kaomba nini, kaomba nini, naombeni sana kwa kipindi hiki tusiendeleze chochote. Sote jicho letu liwe katika msitu.
Asante mheshimiwa.
Mimi nilikuwa naona wakati niko wapi kule Tumbe, kuna vidau vinatoka hasa huko, lakini vile vidau vinatoka nani kaviruhusu? Ni sie miongoni mwetu. Lakini kama tutalisimamia vile kwa haki ya Mungu, hakuna mtu yoyote ambaye ataingia kwenda kumpiga yule ndege. Ataogopa, atasema nikenda kule kuna moja mbili tatu.
Sawa sawa.
Lakini kama sie wenyewe tukianzisha ile migogoro, basi watatoka watu baki kuja kutuhujumu. Kwa hayo machache mimi niseme tu na kutakieni kila laheri, lakini tu tupeane tarehe, tujue ndani ya wiki iwe mambo yetu yashakaa sawa kwa kushirikiana na idara ya misitu.
Sawa sawa.
Sisi wilaya tunakusubirini nyinyi nini ambacho mumekifanya.